A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qissa raia, kisa kizuri na ambacho ndiyo kitakuwa ni maudhuu ya hizo beti ambazo tumezitoa kudusha. Tayib, man yaqra'uha au man yasma'uha, mwenye kukisoma kisa hicho au mwenye kukisikia kisa hicho, yastaladhu birawatin khitamiha min shi'rin ra'i, mwishoni kule atapata ladha ya kusikia mashairi yaliyokuwa mazuri. Atapata ladha ya kusikia mashairi yaliyokuwa mazuri. Na uslubu wa qissa ni miongoni mwa asalib zilizotumika katika Qur'an. Allah subhanahu jalla jalalu katika kitabu chake ametumia uslubu wa kutoa visa, bali akawahimiza na akamuhimiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile atumie uslubu wa kutoa visa. Ikaja katika baadhi ya aya, faqsusil qasas, hadithia visa, laqad kana fi qisasihim ibra liulil albab, ilikuwa katika Qur'ani kuna visa, katika visa vyao kuna ibra, kuna mazingatio, liulil albabi, kwa wale wenye akili. Kwa hiyo kisa na visa ni sehemu katika kutengeneza nafsi, na insha Allah kwa kadri ma taqaddara min at-taysiri wa ma tayassara min at-taqdiri, kwa kadri itakavyowepesishwa na kadari na tutakapokadiriwa kuwepesishiwa, tutakuwa tukitaja baina alhini wal akhar qissatan min qisasi almurua walwafa wa hubbi alkhairi wal akhlaqi at-tayyiba. Tutakuwa tukitaja visa vinavyoelezea hizi mawadhi'i mbalimbali za adab, hishma, akhlaq, utekelezaji na mengineyo. Maudhui ya kisa hichi itakuwa ipo katika alwafa. Tunajua maana ya alwafa. Alwafa ni utekelezaji. Alwafa utekelezaji. Na yani anasema ni kujua kukiri ile irfan. Yani kama mtu amekufanyia wema, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, na wewe ukamlipa wema. Ukimlipa wema, basi ule wema utakaomlipa unaitwa alwafa'u. Yani huyu anaambiwa ni rajulun wafiyun, rajulun wafiyun, rajulun wafiyun, yani ni mtu ambaye anajua wema anapofanyiwa, anajua namna gani ya kulipa wema. Rajulun wafiyun. Tayib, kana fima madha, alikuwepo katika zama zilizopita, shabun thariyun, alikuwepo kijana tajiri. Shabun Thariyun, alikuwepo kijana tajiri. Tharaan adhima, alikuwa na utajiri mkubwa. Alikuwepo kijana tajiri, thariyun tharaan adhima, alikuwa na utajiri mkubwa. Na bila shaka mtu mwenye utajiri mkubwa anakuwa na hasham na khadam, sah, wapambe, watumishi, wapenda sifa. Nenyewe mnajua kwamba mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali. Mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali. Innal ghaniya idha takallama kadhiba qalu sadaqta wa ma nataqta muhala. Tajiri anapokuwa anazungumza hata akisema uongo huwa wanamwambia umesema kweli. Wa ma nataqta muhala, na wala hujazungumza jambo ambalo ni mustahili, ni muhali. Amma alfaqiru idha takallama sadiqa kalu kadhabta wa abtalu ma qala. Ama mtu fakiri akisema, hata kama akasema kweli, wanamwambia muongo na wanayabatilisha yale aliyosema, au sivyo? Man kana yamliku dirhamaini takallamat shafatahu anwaa almakali faqala, mtu atakayemiliki vidirhamu kidogo hivi vipesa viwili vitatu, basi utaona anaweza kuzungumza chochote na asifanye lolote. Wataqaddama lahu alikhwan, na ndugu na jamaa wote watamwendea pale, ndio bwana tena. Kijana mdogo ataitwa Sheikh, sah. Kuna mitaa mingine inaitwa Hayu Shuyukh, mitaa ya mashekhi, yani mabwana wakubwa, ashabu sumui, mabwana wakubwa. Wewe huwezi kupita hapo. Katika baadhi ya mabeti imekuja hata mbwa huwa anamjua maskini na tajiri. Ama akipita tajiri basi utamuona anatikisa mkia kwa fahari. Ama akipita maskini utasikia anaanza kubweka. Hata mbwa zimekuwa haziwabwekei isipokuwa maskini. Fahuwa silahu, nasema fahuwa lisanu liman arada, anasema fahuwa silahu liman arada, fahuwa lisanu liman arada fasahatan wa huwa silahu liman arada qitala. Anasema mali bwana ni ulimi kama unataka kuwa fasaha wa kusema. Penye udhia penyeza rupia, siseme umekamatwa na traffic, wewe usimwambie kitu, ingiza mkono mfukoni tu 5,000 mpe mkono, akwambia nenda. La tatakallam, la tatafawa bibinti shafa, usizungumze neno lolote, wewe toa pesa tilie pale, takuwa rafiki yako wakati huo huo, sivyo? Lakini mizani haipo hivyo. Mizani kwa Allah mtukufu haipo hivyo. Inna akramakum inda Allahi aghnakum, au sivyo? Tajiri wenu ndio mtukufu zaidi kwa Mungu, au sivyo? Ajmalakum, yule mzuri wenu yule. Akramakum nasaba, mwenye nasabu kubwa kuliko wote. La, kwa Allah subhana jalla jalalu atqakum, atqakum, yule ambaye ni mcha Mungu zaidi, huyo ndiye ambaye anaheshimiwa. Kwa hivyo kijana alikuwa tajiri, na bitabiati alghina, kwa tabia tu ile ya ule utajiri, bila shaka kulikuwa kuna walio mzunguka, min alhasham wal khadam, wamemzunguka pale. Wakana waliduhu, na alikuwa mzee wake Ya'malu bitijarati aljawahir wal yaqut, alikuwa akifanya kazi ya kuuza madini. Kwa babake alikuwa tajiri, alikuwa akifanya kazi ya kuuza madini, madini ya thamani, madini ya thamani. Wakana shabu, na alikuwa huyu kijana yukthiru ala asdiqaihi ayyama ithar, alikuwa akiwapendelea na kuwatangulizia marafiki zake kila namna ya utangulizi. Mnajua tena asdiqa, marafiki tena, anataka kadha shapewa, twenzetu mahala kadha shakwenda, leo tusiende darsa leo, basi hatuendi, au sivyo? Leo tuumwe, tunaumwa. Leo tuumwe, leo tunaumwa, leo twenzetu rihla, tukaenda zetu rihla, sawa. Leo tufanye kadha, tutakuwa na kadha. Na bila shaka ukiwa katika jau, katika hali kama hiyo, bia, mazingira kama hayo, kila anayekuzunguka unaona kama anakupenda, akija anakubabaikia vile, fulani tafadhali, sah. Akitaka kukugusa mtu shati anakwambia utamchafua vipi, yani umeosha nao hapa bakteria. Tunda likiletwa anaweza akaanza kulila yeye, anasema hata lisipate, kama kuna sumu nifemie kwanza, lakini wewe ubaki, au sivyo? Kitaka kuingia posta, kama amekwenda ugenini, napajua posta salani, basi yeye huingia kwanza akitikise tikise kile choo kidogo kizima, bwana mkubwa asije akaporomoka ndani akaangukia ndani ya shimo kama ni. Wahum bidaurihim, na wao bila shaka wale marafiki ambao wamemzunguka, bidaurihim, ukiwatazama kwa upande wao, yujillunahu, wanamtukuza bwana mkubwa tena, Sheikh, Sayyid, majina yote mazuri mazuri yataitwa yeye. Wayahtarimunahu, na wanamheshimu, bishaklin la mathila lahu, kwa namna ambayo hakuna mfano wake, kwa namna wanavyompenda, kumheshimu na kumtukuza. Lakini dunia tena, mnajua dunia la tadumu biahliha, dunia haidumu na watu wake. Walau dama li ahadin lakana Muhammadun fiha hayyan wa baqiya, na lau kama ingekuwa dunia inadumu na mtu mmoja, basi Muhammad angelikuwa hai na angebakia milele, sababu hakuna mtu muhimu kama Muhammad duniani. Sawa wala sah? Kwa dunia haibaki. Watilka al-ayyam nudawiluha baina an-nasi, ndio Mungu anaposema hayo ni masiku hayo, huwa tunayaberuza beruza kwa watu. Maisha ya dunia yamekaa kama ringi ya gari. Kuna wakati mwingine watu wanakuwa juu, halafu ikizunguka yule wa juu anakuwa zake wapi? Chini, na wa chini anakuja juu. Kawaida tu, hiyo ndio dunia ilivyo. Sasa mtu mzuri katika hii dunia ni yule ambaye haathiriki na hali. Akiwa chini anakuwa vile vile, na akiwa juu anakuwa vile. Na wanasema ukitaka kujua tabia ya mtu, njia mbili, mpe mali na cheo, ndio utamjua huyu mtu ana heshima, ana kibri, anajiona. Na sisi tunasema mpe na ilmu, na ilmu nayo ina kibri chake. Maana kuna mtu anakuwa mutawadhi jiddan, lakini akipata mali, Allahumma salli ala Muhammad, vioo vinafungwa tinted masaa 24, akipita wamwagia watu maji tu, au sivyo? Wapo watu shapata mali. Na mwingine alikuwa hana uongozi, kila anayepita anasalimiwa kwa mikono miwili. Baada ya uongozi hakuna amjuaye tena.
Na mwingine alikuwa kabla hajapata ilmu akikaa na rafiki zake akiongea, baada ya kupata hicho kicheti chake cha kidoktora, basi tena ndio imekuwa yeye hataki kukaa na wajinga. Sema wajinga wale watanipa ushauri gani? Tashauri nini? Mie mtu na elimu yangu, takaje na wajinga mie? Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim. Adamu we, nini kinakudanganya? Nini kinakudanganya? Nini kinakudanganya? Kwa hiyo daratil ayamu, masiku yakapita yakazunguka. Dunia idha halat au halat, dunia ikishakuwa tamu au halat, huwa inageuka kuwa kama matope, inakuwa chungu. Wa idha kasat ankasat, ndio anasema au kasat. Na dunia ikishakuvisha dakika moja mbele inachukua nguo yake, unabaki mtupu. Wa idha ainat naat, na dunia ikishaanza kuiva unataka kuchuma pale pale na kutangazia kifo. Hiyo ndio dunia. Kighururika na dunia umeumia. Dunia ikabadilisha, ikakubadilishia marafiki, dunia ikakubadilishia wapenzi, dunia ikakubadilishia watu, ikakubadilishia akhlaq, umeumia. Hujui dunia we. Naam, wakati mwingine kad tuhsinu layali, wakati mwingine masiku haya dunia inaweza ikakufanyia wema, ukaona kila kitu kinakuelekea. Ukikamata majani yamekuwa fedha, ukikamata mchanga umekuwa dhahabu. Ukaona dunia ni ya kwako wewe, kila kitu kinakufuata. Walakinaha tukaddiru al-ihsana, lakini dunia haikai sana isipokuwa huwa inachafua yale mazuri iliyoyaleta. Hiyo ndio dunia. Tusishughulike na dunia. Dunia ni kama mwanamke mzuri, na kila unapomkaribia kama mwanamke mzuri, binadamu wote wanashindana kumpata, lakini kila anayemsogelea karibu na yeye mwanamke yule anasogea mbali. Ukitaka kumkamata anakwambia hujanifikia bana, sogea nyuma. Matokeo yake unaanguka. Na hii ndio maana ya kauli ya Allah, alhaakumut takathur, mmeshughulishwa na kutaka ziada na wingi. Kila mmoja anataka ziada, Na kazi ngapi? Mbili. Kwa hiyo lazima nitake ziada, nipate 5, 6. Takathur. Simu nilionayo hainitoshi, lazima nipate Samsung kidogo. Takathur. Mke wawili, tatu na vimada nje anavyo. Takathur. Hawara. Dunia imezidika na takathur, Hakika zake akipita na baiskeli anamtazama mwenye gari. Ah, starehe bwana yule. Na mimi nataka gari. Dunia takathur. Na mimi nataka nyumba. Haikatazwi upate nyumba, haikatazwi upate gari, lakini kwa njia zilizo za halali. Lakini tatizo kwamba sie sasa tumeshashughulisha dunia, hakuna tena kuitazama halali, tunaitazama nini? Haramu. Muhimu na mimi niwe na kitu fulani basi, hiyo ndio muhimu. Nitaiba, nitanyang'anya, nitapora, nitakula rushwa, nitadhulumu, muhimu na mimi niwe nacho basi. Na mimi mtu we miskini, we miskini. Liman tajma wa anta tamutu, Unamkusanyia nani na wewe unakufa? Maana anavyosema mshairi, aya man tajma'u dunya duna balaghatin liman tajma' wa anta tamutu. Shairi anasema aya man tajma'u dunya duna balaghatin liman tajma' wa anta tamutu. Leo unaikusanya dunia bila kipeo, unamkusanyia nani na wewe unakwenda kufa? Kusanyia nani na wewe unakwenda kufa? Sawa, namkusanyia nani na wewe unakwenda kufa? Tajiri mkubwa, aita man jamaa dunya bianwaiha, umemwona mtu amekusanya dunia kwa namna zake zote. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, hivi aliondoka duniani na vitu zaidi ya pamba na sanda? Dunia ikazunguka, Dunia ikazunguka, akafa yule mzee aliokuwa akiuza majauhar, akafa yule mzee aliokuwa akiuza thamani na madini, na ikawa yule mtoto hakutadarab katika kuendesha mambo, na ikapelekea wakafakarika, wakawa mafakiri na wao utajiri waliokuwa nao ukaondoka. Na bila shaka utajiri ukishaondoka, kinachofuatia iftiraqul khillan, ni wale jamaa ambao walikuwa wakimzunguka na wenyewe huwa wanafanyaje? Wanasambuka, kila mmoja anapita kwake, walichokuwa wanakifata hakipo. Walikuwa wakitaka kadha wanapewa, sasa hauna. Haya, wakupembejee kwa lipi? Huna chochote, huna moja wala 11, kwa lipi sasa? Kwa maana hiyo ndiyo ikawa hali. Faalima, baada ya muda kupita, akawa amejua kwamba ahadan min asdiqaihi, mmoja miongoni mwa wale marafiki zake, mmoja miongoni mwa wale rafiki zake, mmoja miongoni mwa wale rafiki zake akajua kwamba asbaha dha ghina wa tharwatan taila, amekuwa ni mtu mwenye utajiri mkubwa. Wa asbaha min ashabi alqusuri wal amlak, na amekuwa ni mtu mwenye makasri makubwa makubwa na anamiliki mali nyingi. Akajua hivyo. Fatawajjaha ilaihi, siku hiyo akamfungia safari. Fatawajjaha ilaihi, akamfungia safari, asa an yajida minhu shay'an, huenda akapata chochote, huenda akapata chochote ambacho kitabadilisha hali yake. Falamma wasala baba alqasri, alipofika katika ule mlango wa kasri, akagonga, watoto wakastaghrib. Tabani kushakuwa na walinzi 100, kuna milango 11. Walinzi wanamuuliza unataka nini? Anasema mimi huyu bwana mwenye kasri hili ni rafiki yangu mkubwa. Wewe tangu lini ukawa na ukaribu na bwana mkubwa wewe? Rafiki yako vipi? Hebu serehesha kadhia yako vizuri. Bwana ondoka, mimi siondoki, nitafanya fujo hapo. Fanya fujo vipi? Kumbe bwana yule mwenye kasri ambaye ni rafiki yake wa zamani alikuwa anamuona amekaa juu kule kwenye kasri.
Unajua vioo vyetu hivi, ukiwa ndani unaona nje, lakini ukiwa nje huoni ndani. Kwa hiyo jamaa amekaa kule anamuona. Walinzi wakasema basi hebu subiri tukamuulize, wewe unaitwa nani? Wakachukua jina lake kami, wakaenda mpaka kwa bwana wakamuuliza, kuna bwana mzee mmoja hapo maskini, itakuwa kapotea njia au mgonjwa wa akili, moja kati ya mawili, kapotea njia au mgonjwa wa akili, anadai anazusha kwamba wewe ni rafiki yake. Akawaambia ni kweli ni rafiki yangu, walakin akhbiruhu, mwambieni anna sahiba alqasri, kwamba bwana mwenye kasri yake la yumkin istiqbalu, hawezi, haiwezekaniki kukutana naye, kashughulishwa na mambo kidogo, inawezekana. Katika hali kama hii, kama wewe ndio upo katika maukifu hayo, bila shaka zitakujia khawatir na afkar, kashapata leo, au sivyo? Hatujui tena, adamul wafa. Fakharaja arrajulu, yule bwana akatoka, wadahshatu ta'khudhu minhu ma'khadha, na kwa hakika amepigwa na mshangao kwamba yule rafiki yangu min ajalli asdiqai, wale wakubwa kabisa wale, leo ananifanyia haya. Tasaal, anajiuliza vipi mtu inamsawir tabia nzuri, tabia mbaya, tabia mbaya. Lakini binadamu maadamu huna hakika, mpe udhuru mahma balaghat, mahma balagha al-amru, popote itakapokuwa jambo, usiseme kadha kafanya yule, la, usiseme hivyo. Weka dhana zilizokuwa njema. Inna ba'dha dhanni ithm, baadhi ya dhana ni nini? Ni madhambi. Watu wengine wanaekea dhana mbaya tu, kadha yule kwa sababu imekuwa kadha ndio imekuwa kadha. Mwekee dhana njema ndugu yako, samehe mara 70 na zaidi ya mara 70. Mwekee dhana njema mahma kana. Hata kama amekwambia mara ya kwanza naumwa, mkubalie naumwa, na mara ya pili naumwa, mkubalie naumwa, na mara ya tatu naumwa, mkubalie naumwa. Si ndio alivyokuambia naumwa? Usianze kusema yule anakimbia yule. Akimbii, anaumwa. Au sivyo? Anaumwa. Kwa akatoka yule mtu aliyakuwa haamini kilichotokea, akaondoka zake, akaondoka zake. Alipofika karibia na nyumbani, falamma wasala, alipofika qariban min darihi, karibu na nyumba yake, faidha bithalathati rijal, ghafla akawaona watu watatu wanakuja katika nyumba yake. Akawaona watu watatu wanakuja katika nyumba yake.
Akamuuliza, aina abuka, yuko wapi baba yako? Baba yako yuko wapi? Akasema mata, alikufa. Fataraka ar-rijalu ru'usahum hazanan wa tahassuran hasratan, wale mabwana wakainamisha vichwa vyao wakawa wanatikisa kwa masikitiko, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana tajiran liljawharat, lilmujawharat, alikuwa ni mfanyabiashara wa madini yule. Sema naam, baba yangu alikuwa mfanyabiashara. Akasema sasa sikiliza bwana, sisi unayetuona hapa ni watu tulikuja, baba yako akatupa mali sisi, na ile ni amana inatakiwa tumrejeshee, kwa maana alitukopa au alitukopesha, mali. Na leo tumekuja kwa ajili ya kumlipa mali yake, hayupo na wewe ndiyo mrithi. Kwa hivyo leo tumemletea mali yake, na madamu wewe upo, basi hizi kuja kufunua, basi ndani wanazikuta yaqut, marjan, wanakuta marjan, madini ya aina ya marjan, kaannahunna liyaqutu wal marjan, ya marjani za thamani kweli kweli. Ukipata moja tu unasema umaskini bye bye, sio basi tena, unasema bye bye. Hiyo hafla ya kuaga umaskini utaenda kuifanyia angani kwenye ndege. Yaani kadi ya mwaliko utawaambia hafla itafanyika angani. Wacha maholi ya kijinga hapo tunakamatana tunafanya maasi. Hiyo shekhe ukiipata holi yake itakuwa katika Sibas, bonge la ndege huko angani. Sawa sawa. Swali likaja sasa, mie maskini na huu mji pia watu wote wengi ni maskini, nani atanunua? Nani atanunua hizi mujawharati? Ghali. Kwa maana inanilazimu nipate pesa kwanza niende mjini huko mbali, au niuze kwa bei ya chini. Sah. Subhanallah. Wakati anafikiri fikiri, mara likapita gari, ndani yake yupo bibi, anaonekana kwamba ni mtu tajiri, mwanamke mtu mzima, lakini anaonekana tajiri. Akamuuliza yule kijana, anambia hapa karibu kuna duka wanalouza madini ya thamani. Tazama, tajiri al-umuru biasbabin laha ilalun tajri al-umuru ala ma qaddara Allah. Mambo yanapita kwa asbabi, na mambo yanapotokea kuna sababu mbalimbali, lakini vile vile mambo huwa yanapita kwa kadari ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ndio maana anakwambia ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal fatiha Allah. Ya sahibal hammi, mwenye mashaka ya nafsi, innal hamma munfarijun, matatizo ulionayo yatakunjuliwa. Abshir bi khairin, furahika, jipe bishara njema kwamba kheri inakuja. Fa innal fatiha Allah, mfunguaji wa mambo ni nani? Ni Allah subhanahu jalla jalaluhu. Usikate tamaa, usiseme mimi kwa hivi nilivyofikia mimi ndio basi, mimi ndio sifai. La asluh, anta tasluh, unafaa wewe. Binadamu mwingine anafanya maasi anasema mimi ndio basi nishakuwa mtu wa motoni mimi. Ya mtu wa motoni, vipi kwa mtu wa motoni wewe? Na wakati tamaa kuna rehema za Mungu, isipokuwa kaumu ya watu kafir, sioamini. Ama waumini daima Wana amal, wana matarajio kwa Allah subhana jalla jalaluhu. Taban ma'a tauba wa niyatin qawiyatin sadiqatin, nia ya haki. Mimi namjua mtu mmoja alikuwa amefanya mitihani ya Tunguu mara ya kwanza akafeli, akafanya mara ya pili akafeli, alifanya Dar es Salaam mara ya kwanza akafeli, no, mara ya kwanza alifanya Tanga akafeli, akaenda Pemba akakaa mwaka mzima akafeli, sijui akaenda wapi sijui tena akafeli, alafu akaenda akafanya Dar es Salaam mara ya nne akafaulu. Leo wengine akifanya mtihani mara moja akifeli, basi sisomi tena, shafeli, sijui kitu. Ile mipango ya kheri huwezi kujua, huenda kwenda kwako mwaka ule kulikuwa hakuna kheri, na wewe Allah amekuchagulia lililo la kheri zaidi. Wewe inatakiwa utazame tu, nimeharibu wapi nitengeneze asbabi, walakin kadari ya Mungu na yenyewe ipo. Mtu mwingine ameanzisha biashara halafu akafeli kwenye ile biashara, anasema ndo basi mimi sitaki tena. La, haiwi, usikate tamaa. Mara moja mtu mmoja alikuwa amepigana katika jeshi, jeshi lake likashindwa, akakimbia, mwanajeshi mkubwa. Akafika mahala amejificha, akamuona sisimizi anapandisha chakula katika sakhra, katika jiwe kubwa. Mnajua sakhra, jiwe kubwa. Yule nzi anapandisha yule sisimizi anapandisha chakula, akifika katikati anaanguka na chakula chake mpaka chini. Yule bwana akatazama, akaanza kutaamal pale, kuzingatia, akamhesabia yule sisimizi amepanda mara zaidi ya 49, na kila mara anaanguka, anarudi, anachukua chakula chake tena, anapanda, anaanguka, anapanda, mpaka mara ya 49 ndio anakifikisha juu anapokwenda. Hakuanguka mara hii. Sisimizi dhaifu. Binadamu akianguka mara moja ananyanyua mikono, basi sifai tena. Yake sivyo hivyo mambo yanavyokwenda, sivyo. Na binadamu hatakiwi kukata tamaa maadamu uhai upo. Mwanadamu anakatiwa tamaa na anakata tamaa, tayari muda ushafika. Hapo tena huyadiriki yale yaliyokupita. Wazi? Mwanadamu hakati tamaa na wala hakatiwi tamaa. Hata ukimwona mtu mwovu namna gani usimkatie tamaa, jitahidi tu, asome sijui nini. Au mtu baadaye anaweza akapata mwanafunzi anamfundisha, kila anapomfundisha haelewi, fundisha fundisha haelewi. Sawa, asimkatie mwanafunzi wake tamaa akasema huyu ndio basi tena. Imam Shafi alikuwa na mwanafunzi wake nafikiri akiitwa Yahya au Ar-Rabi. Mara moja alimkariria masala sijui zaidi ya mara 5 au mara 10, na bado akawa hajafahamu. Imam Shafi akamwacha katika jalsa, walikuwa la pamoja, akamwacha. Lakini baadaye walipoondoka, waliporudi nyumbani, akamchukua akamweka pembeni tena, akamwambia wewe masala hujafahamu, wewe pale ulisema umefahamu kwa ajili tu ya kuondosha hivyo, kaa kitako hapa. Akamkariria zaidi ya mara 40 mpaka akafahamu masala. Lillahi rijal, lillahi rijal. Mwalimu ghadban zaalan, wanafunzi wake kamfundisha mara moja tu hajafahamu, kesha piga meza, kesha fura, kesha anataka kupasuka. Ufahamu wewe ya akhi, isbir.
Wasabir warabit. Almuhimu, yule mama tajiri akanunua madini kwa yule kijana kwa bei nzuri tu inayoendana na thamani ya madini husika. Na yule kijana baada ya kupata zile pesa, bila shaka na yeye akawa tajiri, tajiri kwa mteja, lakini keshajifunza nani awe rafiki, kajifunza. Sawa. Siku moja akamkumbuka yule rafiki yake ambaye alomfukuza, akamkumbuka, akasema la, wacha nimwandikie barua nimtie adabu kidogo. Tare kwa akamwandikia. Alipomwandikia ndo akamwandikia zile beti mbili za mwanzo. Na hapa mjue kwamba hii ni uslubu pia ni khata, uslubu wa makosa. Sio lazima ulipe kisasi au muonyeshe mtu kwamba umechukia, si lazima. Mambo mengine fa'fu wasfah, samehe, puzia, waghfir na ughufiri. Ndivyo dunia inavyokwenda. Sio kila kitu kichukue mahmal aljiddi, yule kalifanyia kadha na mimi nilifanyia kadha, lazima. Akamwandikia barua na ndani yake akamwandikia beti hizi: sahibtu qauman liaman la wafaa lahum, anasema nimesuhubiana na watu liaman, washenzi, la wafaa lahum, hawana namna ya kulipa wema. Sahibtu qauman liaman la wafaa lahum, nimesuhubiana na watu washenzi, liam, watu wasiojua adab, la wafaa lahum, hawana kujua namna ya kulipa wema. Yad'una baina alwara bilmakri walhiyali, baina ya watu wanapita wanaomba au wanakuwa wanasuhubiana na watu, wanawaomba watu, baina alwara, baina ya viumbe, bilmakri, kwa vitimbi, walhiyali, na ujanja. Kwa maana tukikaa pamoja, bilmakri walhiyali, vitimbi na ujanja. Kwa maana tulivyokuwa pamoja, kumbe walikuwa wakinifanyia nini? Vitimbi tuna ujanja, wajitia marafiki zangu, kumbe mte skrini. Ndio anamwambia mwenzako. Kanu yujillunani, walikuwa wananitukuza, mudh kuntu rabba ghina, nilipokuwa bwana mwenye utajiri. Kanu yujillunani, walikuwa wananitukuza, mudh kuntu rabba ghina, nilipokuwa bwana mwenye utajiri, bwana wa utajiri, nilipokuwa walikuwa wakinitukuza. Wa hina aflastu, na nilipofilisika, aduni min aljahli, wakanihesabu kuwa miongoni mwa wajinga. Jahli, nilipofilisika wakanihesabu kuwa miongoni mwa wajinga. Aduni min aljahli, wakanihesabu miongoni mwa wajinga. Falamma qaraa dhalika sadiq, bila shaka barua ikamfikia yule rafiki Na yeye aliposoma ile barua, na yeye akaandika beti zilizofuata. Baada ya kusoma ile barua beti mbili za yule rafiki yake, na yeye akasoma beti zinazofuata. Akalichukua ile karatasi akaigeuza upande wa pili, halafu akaandika beti tatu min arwa'il abyat, miongoni mwa beti nzuri sana katika dunia.
Kaandika amma thalathatu faqad wafuka min qabli min qibali. Amma thalathatu faqad wafuka min qibali, qad wafauka min qibali, wafauka min qibali. Amma thalathatu faqad wafauka min qibali, ama wale watu watatu waliokuletea zile dhahabu zile yale madini, faqad wafauka min qibali, ujue walikuletea kutoka kwangu mimi, mimi ndio niliowapa nikawaambia wakuletee. Amma thalathatu faqad wafauka min qibali, ama wale watu watatu waliokuletea madini, basi hao wametoka kwangu. Walam takun sababan illa min alhiyali, na hakuna sababu ya kufanya hivyo isipokuwa ndo ule ule ujanja. Ule ujanja unaosema wewe tulikuwa tunaufanya kutaka kuchukua mali zako, basi ndio huo ujanja tunaofanya kukurejeshea mali zako. Walam takun sababan illa min alhiyali, na hakukuwa na sababu ya kufanya hayo isipokuwa nini? Ule ule ujanja. Wa amma man ibtaat almarjana fawalidati, ama aliyenunua hizo yale madini, basi huyo ni mzazi wangu mie wa kike. Mimi ndio nilomtuma mzazi wangu akamwambia nenda kanunue, kwa sababu hana pa kuuza yule. Wa anta anta akhi bal muntaha amali, naambia na wewe ndio ndugu yangu bwana, bal muntaha amali, na wewe ndio mwisho wa matarajio yangu. Natarajia na wewe uwe katika daraja za juu, uwe daraja za nini. Sipendi nikuone upo katika dhulli, katika udhalili. Kila mmoja anajiuliza nini kilichompelekea, kwa nini asimsaidie wakati ule ule ule, akamwambia njoo, rafiki yangu. Tena na wale walinzi wangemtukuza, wangefanya sawa. Kwa nini asimpe wakati ule? Anasema beti ya mwisho, na ambayo ndio inaonyesha qimmatul wafa, namna gani mtu anaweza kutekeleza zaidi. Wama taradnaka min bukhlin wa min qilali, na wala hatukukufukuza eti kwa sababu sisi ni mabakhili au kwa sababu sisi ni maskini. La, hiyo sio sababu ya kukufukuza. Kukwambia hatuwezi kukutana na wewe sio kwa sababu ya ubakhili wala si kwa sababu ya umaskini, la. Lakin alaika khashina waqfata alkhajali, lakini sisi tumekuhofia wewe utasimama kisimamo cha aibu. Yani tunahofia vile ukija nisaidie ni aibu, na mwanzo wewe ndio ulikuwa ukifanyaje, ukitupa. Sasa sisi hatutaki wewe upate aibu hata kidogo, tunakuletea kwa namna ambayo hakuna anayejua kwamba wewe ndio umesaidiwa umefanya kaza, hakuna. Kwa maana mwenyewe unasimama shamikha. Na hii ndio inaonyesha ni namna gani watu walivyo na kima katika wafaa, katika utekelezaji na kulipa wema. Sasa mtu anaposaidiwa na anapokaa na rafiki zake, ile kukaa pamoja, kusaidiana, kupendana ni jambo la msingi, na kuwe kuna wafaa kama tulivyotangulia kusema, fahal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Na si lazima wafaa utekelezewe au utekeleze uonekane. La nuridu minkum jazaan wala shukura, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ndio itakaye tamathul, mtu awe anajua namna hiyo. Hatutaki malipo wala shukrani. Kwa kila mmoja ajilazimishe na wafaa utekelezaji. Watu wanaomfanyia wema aweke katika nafsi yake namna ya kulipa ule wema anaofanyiwa. Vipi analipa ule wema? Na kulipa si lazima amwambie yule anayemfanyia kwamba mimi nakulipa wema, la, yeye ndani ya nafsi yake awe wafia, awe ni mtekelezaji. Na kwa hivi maanake marafiki wenyewe wanaweza wakaishi kwa amani na upendo. Umefahamu eh? Na unaweza ukawa unampa rafiki yako aliyekuwa mwenyewe hajui kama unafanyeje, unampa na ikawa kawaida tu, lakini kukiwa kuna safau nia, nia safi, sawa, Ukiwa watu wanapendana, huyu hatomtuhumu huyu wala huyu hatomtuhumu huyu, mambo yatakwenda bulbul, safi kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kwa miongoni mwa wenye kujua wema na kulipa yale mema tunayofanyiwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsantum.